Yeah, feel good in your body here. Tunaenda kudina hips sasa. Kanyaga mguu wa kulia mbele. Leta goti la kushoto chini hapa. Inhale, twende juu. Nyosha kabisa mikono yako juu. Mikono pamoja ilete kwenye kifua. Take a long breath in here. Leta mikono chini, breathe out. You. Sikia hips zako zinakuhitaji. Tight hips here. Beautiful movement. Amazing energy. Few breath. Kumbuka kunyoosha uti wa mgongo kabisa. Usiukunje hata kidogo. Tumbo likiwa limeingia ndani, likupe nguvu ya kupumua vizuri. And come out. Downward facing, rudisha mikono pale ilivyokuwa. Yeah, ride your bike here. Baskeli yako hips zifunguke zaidi, visigino, magoti. Kuja kwenye utulivu. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, katikati ya mikono yako. Leta goti lako la kulia chini. Inhale, twende juu kabisa. Vuta kila kitu kiende juu mpaka pelvic floor iende juu. Mikono pamoja kuja kwenye kifua. Breathe in, breathe out, mikono iende chini hapa. Nasikia hips yako hii inavyofunguka taratibu. Endelea kupumua. Hips zinatunza vitu vingi. Yeah, let's breathe them out. Baada ya pumzi kadhaa, unaona hips yako imekubali, pumzi yako imepokea kwenda kwenye hips. Then you step back. Mikono unarudisha kwenye ukingo wa yoga mat, downward facing. Tena naendesha baskeli hapa, fungua hips. Relax shingo kabisa, kinyosha mikono na mgongo kwenda juu ya kiuno. Tunaenda half pigeon. Mguu wako wa kulia unakuja kama unakatiza kwenye yoga mat yako. Goti linakuwa nyuma ya kiganja. Kwa goti la kulia sasa litakuwa nyuma ya kiganja cha kulia. Unaweza ukatumia block yako hii kuweka upande huu. Utakuja kuona upande huu wa kushoto nikifanya kuweka hapa, ama unaweza ukatumia pia kuweka hapa block yako, ukanyoosha mwili mbele, kapumzisha kichwa hapa na pumzi yako ikawa ndefu. Kumbuka kunyoosha mguu wa nyuma, uzidi kwenda nyuma kabisa ili hips zako ziende chini. Yeah, kama nilivyosema, hips ni storage part ya mwili, inatunza hisia nyingi, emotions nyingi. Kwa ni muhimu kupumua sana na kuzifungua, kupumua sana kwenda kwenye hips ili zifunguke, ili ziachie, ili ziwe flexible, ili emotions zetu ziwe flexible, hisia zetu ziwe na nafasi katika maisha yetu. Baada ya pumzi kadhaa hapa, unarudisha mikono nyuma, unatoka, unarudi kwenye downward facing. Unasikia hips yako, hamstrings saizi ishafunguka, miguu ina nafasi. Yeah. Kuja tena kwenye utulivu, mguu wa kushoto tena mbele. Kama nilivyokuambia, goti linakuwa nyuma ya kiganja na mguu kama unakatiza kwenye yoga mat yako, na mguu wa nyuma unakuwa flat na umenyooka kabisa. Sasa nilikuambia upande huu ni rahisi kuona, unaweza ukatumia hapa block yako ikusaidie, na ukanyosha mikono kwenda mbele, kanyosha kifua na mgongo viende mbele, mabega yamefunguka. Relax kwenye pumzi.
Peleka pumzi nyingi sana kwenye hips, unazitengenezea nafasi, unazitengenezea kufunguka na kuachia vile vitu vyote vilivyokaa kwenye hips, kwenye kiuno, tightness, stiffness, pain, maumivu mengi pia kwenye hips. Lakini ni kuponya, you are healing your hips, you are healing your body, mind and soul as you breathe in and out. Baada ya pumzi kadhaa hapa, unajirudisha tena mikono nyuma, unajirudisha taratibu, downward facing. Tena unaendesha baskeli yako hapa, nyonga zako zifunguke, nice and good. It's beautiful here. Yeah, good. Whew. Nakuja taratibu, magoti chini tena hapa, najirudisha. Unaweza ukakaa chini kwenye visigino vyako, au kama huwezi kukaa unaweza kutumia block yako ukaweka nyuma hapa kati ya makalio na visigino, ukatulia for few breath. Ukimaliza muda ambao unaona inakutosha wewe, unaweza kuja ukakaa chini, ukasheki miguu kidogo, ukajisupport mikono nyuma hapa, ukaja kaweka elbows chini, hivi visigino hivi viwiko chini, ukaja ukalala hapa, ukafungua miguu yako kama kurasa za kitabu, visigino vikiwa nje, pia makalio yamefunguka hapa, mabega yamefunguka na mikono imefunguka. Relax kidogo hapa. Unaweza ukafumba macho yako kama itakupendeza, ama ukaacha tu yamefunguka, ama ukayafumba ukarelax. Oh, relax kila kitu hapa. Ukishaona umerelax vya kutosha, utakuja utakumbatia goti lako la kulia. Vidole gumba vya mguu wa kulia vinakuangalia wewe. Nakumbuka kukunja goti 90 degree hapa. Achia mkono wako wa kulia uende pembeni. Mkono wako wa kushoto bado umeshikilia goti. Pumua ndani, pumua nje, unaleta goti taratibu chini, hatua kwa hatua. Yes, hatua kwa hatua kabisa. Nirekebishe sauti yangu hapa, nisikandamize hapo. Ya, hatua kwa hatua unajileta chini mpaka utafika chini. Unageuza uso wako, unaangalia upande wa pili. Kama una block yako pia unaweza ukaitumia kuweka hapa kwenye goti. Goti sio lazima lifike chini, kumbuka. Upatie mwili nafasi ya kufunguka taratibu. Kila unavyo practice kwenye breathing, goti linajifungua na hips. Endelea kupumua kwa utulivu kabisa. Baada ya pumzi kadhaa na nyingi, ukaona imetosha, utajirudisha juu kwa kupumua ndani. Utaachia, utanyosha mguu. Vile vile fanya kwenye mguu wa kushoto, kumbatia goti lako. Vidole gumba vya mguu wa kushoto vinakuangalia wewe. Achia mkono wa kushoto huu, dondosha huku upande kushoto. Pumua ndani. Ukipumua nje, unaleta goti chini, hatua kwa hatua. Pumua ndani, pumua nje, hatua kwa hatua, unaleta chini. Pumua ndani, pumua nje, hatua kwa hatua, unaleta chini. Unageuza uso wako sasa, unaangalia upande wa kushoto. Kumbuka kutumia block yako pia kama unataka upande huu wako ulipoweka goti lako, na kama huna block pia ni sawa, sio lazima utumie block. Endelea kupumua, napumua vizuri kwa utulivu.
Pumzi inafika kila sehemu ya mwili. Kumbuka kunyoosha mguu ule wa kulia. Pumzi inafika kila sehemu, unasikia huko chini kunafunguka na umeme mwingi unaenda huko. Baada ya pumzi kadhaa ukaona zinatosha, unapumua ndani, unajirudisha juu, ndani, unajirudisha juu hatua kwa hatua hadi unaachia goti lako linanyoka. Mikono inakuja pembeni ya mwili wako, mabega yamefunguka, kiuno chini hapa kimefunguka, makalio yamefunguka, yako flat, miguu imenyooka, visigino vimechomoka kabisa, na miguu imejifungua kama kurasa za vitabu. Unaweza ukafumba macho yako hapa kwenye savasana kama itakupendeza, lakini ila ni vizuri ukafumba macho upate utulivu wa nafsi, utulivu wa kifikra, utulivu wa mwili. Jikumbuke ndani kuna upendo, ndani kuna ukarimu, ndani kuna utulivu na amani. Hii pose ni kwa ajili ya kujirudisha ndani, ukarelax kabisa kila sehemu ya mwili, misuli, viungo, mpaka mifupa yako yote, body, mind and soul vikarelax kabisa. Hapo unaweza kukaa kwa muda wote ambao unaona unakufaa. Ukishaona umerelax kabisa mpaka labda umesinzia, utageuka upande wa kulia. Endelea kurelax, macho yamefumba, your body, mind and soul vikiwa pamoja. Pozi ya mtoto hii, upendo, ukarimu wa mtoto, amani ya ndani kama mtoto. Ukishaona umekaa hapa vya kutosha, umepumzika zaidi, macho yakiwa bado yamefumba, utatumia huu mkono wa kushoto kukandamiza hapa chini ardhi ili usaidie uti wa mgongo kuja kukaa chini. Unaweza ukakalia block yako kama unayo, ama kama huna block unaweza ukakunja mito ukakalia. Unaweza ukakunja yoga mat yako ukaikunja vizuri ukairoll ukakalia, ama unaweza ukakaa tu chini kama una uwezo kukaa hivyo, lakini cha msingi ni uti wa mgongo uweze kunyooka vizuri, mabega ya relax, shingo relax na limenyoka, kidevu kinyanyuke kidogo. Fumba macho yako kama ulifungua, pata amani, pata utulivu, ruhusu mwili wako upate amani na utulivu. Ruhusu fikra zako ziwe na amani na utulivu. Ruhusu pumzi yako iwe laini, iwe yenye amani na utulivu. Unaweza kukaa hapa kwa muda wowote unaotaka kwenye meditation. Ukishamaliza meditation yako, unaleta mikono pamoja kwenye kifua. I bow forward. I say namaste.
Asante, nashukuru sana. Unajishukuru pia mwenyewe, unashukuru kwa kuchukua muda huu kutunza afya yako ya mwili, akili na nafsi.